Wasomi hai, kumekucha saizi, jua la Dodoma, jua la asubuhi linapiga utosini. Labda nikwambieni wasomi, tatizo lenu wasomi, mna kikorosho sana kwenye kutafuta riziki kwenye ugali. Sijui kwa nini wasomi. Hasa wasomi, hivi wewe ukinipangua mtu kama mimi kwenye riziki ya shilingi 1600, wewe unafaidika nini? Eh? Yaani kabisa mtu umekaa darasani unamwaza Doto umpangue kwenye riziki ya 1650. Kweli msomi? Sasa wewe kwani unaumia nini mimi wewe nikipata ile riziki ya 1600? Kipi labda kinachokusibu kwenye nafsi au kwenye moyo? Kwa nini Doto kapata 1600? Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nipate vipi labda? Hebu niambie msomi. Ah, ndio maana mimi na nyie ugomvi wetu hauishi. Wasomi mna roho mbaya sana. Tena ogopa mtu anakusalimia kwa siku mara nne. Umeshindaje bwana? Umeamka salama? Vipi bwana? Leo hatuendi kula kule. Muogope huyo mtu. Haki ya Mungu lilahi rasuli. Leo naongea kidini. Lilahi rasuli, muogope huyo mtu. Wasomi nyie? Ah, Mungu akuwekeni maisha marefu. Mtu uliokutana naye sehemu kwenye mikutano hii. Kwema bwana, umeshindaje bwana? Uko vizuri bwana? Mungu akubariki. Muogope sana huyo mtu. Haki ya Mungu.
Kapiga na tai yake nyeusi.
Sisi hivyo wasomi. Eh? Pendane bwana. Cheni bwana wasomi. Unajua mimi naongea kama vile lakini ndo ujumbe unafika. Labda nikwambie kwenye maisha. Unaona mpaka ulipofika hapo kuna mtu alikushika. Bwana hapa angalia hivi, hapa huku usiangalie. Na huyu ishi naye hivi, huyu msalimie, sijui umenielewa. Lakini sisi hatujaishi hivyo. Yaani nyewe mmefika kwenye matwakwa yenu hapo mlipo. Mmefika kwa mikataba. Huyu msalimie, huyu usimsalimie ndio utaamka. Lakini sisi hatuko hivyo sasa. Sisi usiomsalimia sisi tunamsalimia, maisha yanaenda. Sio umenielewa? Yoyote atatokea mbele sasa hivi salama, good night. Lakini nyewe mnaishi kimikataba ndio maana mnakuwa mna chuki. Sishi hivyo bwana. Mimi sitaki kila siku wasomi nakwambieni.